Mtazamaji wa Simamia TV, kama nilivyokuambia leo tupo kwenye mchezo kati ya Kabanga 11 na Lemela na mchezo huu umemalizika kwa jumla mabao 3-1, lakini watu ambao walikuwa mashuhuda katika mchezo huu ni mheshimiwa diwani na tumepata nafasi ya kufanya nao mahojiano. Habari yako?
Nzuri.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Imekuwaje kiongozi, tumekuona umeungana na wananchi wako katika mchezo huu wa leo kuburudika moja kwa moja katika huu uwanja. Nini ambacho kimekupelekea wewe kuwepo hapa labda?
Mimi mwenyewe ni mwanamichezo na ndio maana leo nimeshiriki kwa sababu leo kulikuwa na mechi katika kombe la Askofu Severini, askofu wetu wa jimbo la Rulenge. Sasa mechi yenyewe leo ilikuwa ni timu ya Lemela na timu ya walimu wacheze hapa. Bahati mbaya timu ya Lemela haikufanikiwa kufika. Kwa hiyo wakaamua timu ya ualimu pamoja na Kabanga hapa ili wafanye kama mazoezi. Kwa hiyo nikaona niwe nao pamoja pia.
Nimekuona kama umekuwa kama refa hivi au macho yangu?
Ni kweli mimi ni refa. Na refa sio kwamba nimesomea, kwa sababu najua sheria za mpira na ndio maana nikaamua kuwachezesha.
Unawaambia nini labda ambao wapenzi wa mpira ambao wapo Kabanga hapa?
Mimi nadhani michezo ni afya. Yaani watu wanatakiwa wapende michezo na sio kwamba ukipenda michezo ni kwa ajili ya mtu fulani. Hiyo ni afya yako mwenyewe. Unapokuwa unakimbia, hata usipocheza mpira, ukikimbia, ukifanya mazoezi mengine ambayo unauweka mwili wako vizuri, ni afya yako, ni wewe mwenyewe tu, unajilinda wewe mwenyewe ili hata magonjwa madogo madogo sio rahisi kukupata.
Umekuwa ni miongoni mwa viongozi ambao mpo karibu sana na wananchi. Unawaambia nini labda viongozi wengine ambao ili waige mfano wako kuwa karibu na wananchi wao kwenye matukio mbalimbali?
Kuwa karibu kiongozi, kuwa karibu na wananchi inategemea wewe mwenyewe. Binafsi mimi nimezoea tangu zamani kuwa karibu na watu na huwa sichagui watu. Yaani mimi yoyote nakuwa naye karibu tu. Na kwenye masuala ya michezo hizo ni tuseme ni vitu ambavyo vya mtu mwenyewe binafsi. Kuna mtu anakuwa labda kuna vitu yeye anavipenda. Kwa hiyo unapovipenda vile vitu ni rahisi kuvifuatilia, lakini kama ni unaweza ukakuta kiongozi mtu mwingine ni mtu wa mambo ya dini. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukamkuta anaenda kwa mikutano ya mambo ya dini, anaenda kusali mara kwa mara, lakini ukikuta kiongozi naye ni mtu ambaye anapenda hiyo michezo, sehemu kama hizi matukio hivi huwezi kumkosa. Na mimi sio michezo tu, mimi matukio mengi napenda kuwepo kwa sababu napenda nijue wananchi wangu wanafaidika na nini pale kwenye hilo tukio, watakuwa na athari gani. Kwa hiyo napenda kushiriki matukio mengi.
Nikupongeze sana kwa hilo, lakini pia leo ni siku ya kuzaliwa kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Una neno gani la kumwambia labda?
Mimi binafsi kwa kweli nafurahi sana kwa sababu siku ya kuzaliwa ni siku nzuri sana kwa yule ambaye amezaliwa hiyo siku. Na sio kwamba leo ni rais peke yake amezaliwa, wapo watu wengine wamezaliwa siku kama leo. Kwa hiyo mimi ninachomwombea, namwombea afya, Mungu amlinde, atuongoze vizuri, mambo yetu yaende vizuri, ahadi zake. Kuna vitu vingine rais unaweza ukakuta anavyo moyoni, anatamani kuja kuvifanya kwa Watanzania, lakini bado hajavitamka. Lakini na amani na naamini kwamba ipo siku rais wetu akipata nafasi atatamka nini anatufanyia. Lakini na imani kabisa na rais wetu atatufanyia mambo mazuri sana, kwa sababu mpaka dakika hii kwa kipindi alichokaa almost miezi 7, lakini mambo aliyofanya, I say tunampongeza sana. Yaani ni rais mzuri sana na ni mwenye huruma. Kwa hiyo ukipata kiongozi anaye ambaye ana huruma na wananchi, basi wananchi mnaenda kupata amani.
Wengi hawakutegemea kwamba Rais Samia anaweza kufanya haya yote. Labda wanawaambia nini sasa baada ya kuona amemudu na amefanya vitu vingi sana ambavyo hawakutarajia?
Unajua Tanzania, mimi nadhani viongozi wengi wa Tanzania wao wana imani kwamba wanaume ndio viongozi. Hata kwenye nyumba zipo wanawake wanaongoza. Kuna nyumba bwana zinatawaliwa na wanawake, na tunajua kwamba mwanamume fulani mke wake ndo ana kauli ndani. Kwa hiyo tushangai kuongozwa na rais mwanamke ni kitu cha kawaida, japo kuwa wengine kwa imani wanasema haiwezekani. Haya ni mambo ya imani, lakini katika serikali ya Tanzania tunajua kwamba serikali ya Tanzania haina dini. Kwa hiyo tuache serikali ifanye kazi.
Mimi nikushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Shukrani. Bwana mtazamaji wa Simamia TV, huyo ni mheshimiwa diwani, lakini leo tumemwona kwenye michezo na amekuwa ni miongoni mwa viongozi ambao wanajumuika na wananchi katika maeneo mbalimbali, katika vitu mbalimbali. Mimi ni Mwafrika na hii ni Simamia TV, nyuma ya kamera yupo Uncle G.